Ikumbukwe kuwa leo wanayanga wana furaha sana. Sio wanayanga wana furaha kwa sababu tu Simba amepoteza pointi kwa kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wa Manyara pale, lakini furaha yao inadhihirika baada ya Simba kupoteza pointi kwa sababu wao wanapanda kileleni kwa tofauti ya alama moja wakiwa na alama 45 na Simba anasalia kuwa nafasi ya pili akiwa na alama 44. So wanayanga wana furaha sana. Mchezo uliopita wa Yanga waliposhinda 6-1 dhidi ya Ken Gold, meneja idara ya habari na mahusiano wa Yanga Ali Shabani Kamwe alitembeza kibegi cha Aucho kumchangia hela, alimchangia pesa nyingi sana kwa furaha, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao walicheza vizuri na kuonyesha kiwango cha juu katika mchezo huo ni pamoja na Khalid Aucho. So maneno yamekuwa ni mengi, lakini leo baada ya Simba kupoteza point kwa kujifunga kwa goli la Ladack Chasambi na kufanya mchezo umalizike 1-1, Ally Kamwe ameanza kuongea maneno ambayo sema anapiga kijembe Yanga Simba na kuwakejeli ili wajisikie vibaya. So unajua hao watani wa jadi. So Ally Kamwe kutumia ukurasa wake wa Instagram akaandika, kibegi cha maokoto kwenye mchezo ujao ni kwa ajili ya Ladack Chasambi, tujiandaeni wananchi. Yaani kwamba katika mchezo wao Jumatatu wanaocheza dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, wanapitisha kibegi afu pesa watampa Ladack Chasambi. Of course ni jokes za hapa na pale za watani wa jadi, kwa sababu wanafurahia Chasambi kile ambacho kimemtokea kazini kwake, kwa maana amekosea kazini kwake, lakini kwa upande wao imekuwa ni furaha. Na ukizingatia kwamba hivi karibuni Ladack Chasambi alifanya mahojiano na waandishi wa habari, alipoulizwa mchezaji wake anayemkubali akataja ni Maxi Mpia Nzengeli, akutaja mchezaji wa Simba. So wengi wakaanza kumtania mitandaoni kusema Chasambi labda sio mwenzao au nini, lakini of course ni mashabiki wanasema, lakini ni kitu cha kawaida kwa mchezaji kusema kwamba anapenda mchezaji wa timu fulani. Watu wa mpira wanaelewa kabisa hichi kitu cha kawaida. Hapa na TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwendo, producer wangu ni Edwin TZA.